Timu ya taifa ya ndondi imeimarisha mazoezi yake mtaani Mathare kabla ya kwenda Dakar, Senegal kuwinda tiketi ya kushiriki michezo ya Olimpiki ya Tokyo, Japan. Kenya itawapeleka jumla ya mabondia 13, 8 wa kiume, 5 wa kike katika mchuano huu wa kufuzu Olimpiki. Safari ya timu ya taifa ya ndondi ya kuwania tiketi ya kushiriki mashindano ya Olimpiki makala ya mwaka 2020 kule Tokyo, Japan imeanzia katika ukumbi huu wa polisi ulioko hapa mtaa wa Mathare. Kenya itapeleka mabondia 13 katika mashindano ya kuwania tiketi rasmi ambayo yatafanyika kule Dakar, Senegali kati ya tarehe 20 na 29 mwezi ujao. Kikosi kizima cha timu hii ya taifa kiko chini ya uangalizi wa makochi ambao wamebobea. Huyo ni kocha mkuu ambaye ni Benjamin Musa sambamba na naibu wake Daudi Mnuhe. Kwa sasa timu hii iko kambini, ina jumla ya mabondia ambao ni 26.
Mazoezi yanaendelea vizuri, vijana wanazidi kurespond vizuri kabisa, na naona kufikia wakati wa mashindano tutakuwa tumefikia mahali tunapotaka kufikia.
Upande wa kina dada unaonaje?
Wako sawa, wanakuja vizuri, there's a lot of improvement. Kwa huo muda tumekuwa tangu tuanze kufanya sparring, movement, punching effectiveness yote inakwenda sawa sawa.
Hawa mabondia ambao tuko nao kambini ni wengi. Kuna changamoto katika kule kuchagua wale 13.
Wacha niseme ya kwamba kuna changamoto. Kila mmoja hapa yuko na mwenzake. Kwa hivyo lazima kila mtu avute socks ndio ajue ya kwamba si kupelekwa tu, anapelekwa matembezi kule Dakar. Kwa hivyo wote wamekuwa wakifanya mazoezi vizuri vile umeona, na mpaka sasa nasema wamejitahidi vilivyo, na tutakuwa na nafasi nzuri ya kupeleka mabondia ambao watakuwa wanaletea Kenya sifa.
Nafasi yetu ya kwenda Olimpiki unaiona wapi?
Wakati huu tuko na nafasi nzuri, ijapokuwa naweza penda kujulisha wananchi ya kwamba nafasi ambazo zitakuwa zinaenda kugombaniwa kule Dakar zitakuwa ni nafasi finyu, kwa sababu jumla ya mataifa 53 yatakuwa yanashindania tiketi 37 peke yake kwa upande wa kina dada na upande wa wanaume. Kwa upande wa wanaume tiketi ni 22 peke yake. Kwa upande wa kina dada tiketi zitakuwa ni 15. Kwa hivyo utapata kutakuwa na changamoto kubwa, kwa sababu nchi zote zinafanya maandalizi kwenda katika mashindano haya kule Dakar kutafuta hizo tiketi chache, na ni wale ambao wataweza kupata nishani peke yake ndio watakuwa wanapata nafasi ya kwenda katika mashindano ya Olimpiki kule Tokyo 2020. Na wakati huu nishani ya shaba itakuwa ni moja, kwa hivyo wale watakuwa wanapoteza katika kiwango cha nusu fainali watakuwa wanapigana tena kuonesha ni nani atakuwa ameshinda hiyo nishani moja ya shaba. Kwa hivyo upinzani uko juu, japo kulingana na maandalizi yetu yalivyo na pia vile tumeangalia wale wapinzani wetu ambao tuliokuwa nao katika mashindano ya bara Afrika, tunaona ya kuwa tuko na nafasi nzuri tu ya kuweza kutuma mabondia wengi kuliko wale ambao tuliokuwa nao katika mashindano ya Olimpiki ya Rio.